Tunawapatia pesa bilioni 10 ya kusaidia hao wakulima katika seasonal credit waweze kununua mbolea. So wale mko na mpango mnaweza kupata. Kama huna pesa ya kutosha ya kununua mbolea, serikali tutakupatia nafasi ya kukopa hiyo pesa ili uweze increase our productivity, na tutakungoja pale ukiuza mahindi yako utalipa. Ala, kwani mlikuwa mnafikiria ati ni ya bure? Hakuna, hakuna ya bure. So tutakutana mbele huko, tutalipana tukisonga, si ndio? So tunataka tushirikiane hivyo. Vile vile maneno yale mengine yote ni kama vile viongozi wenzangu wamesema. Hapa Bungoma vile vile nataka niseme katika hii uwanja, hii uwanja mnajua ilikuwa ni uwanja wa ndege, lakini sasa imekuwa ndani ya mji na haiwezi kuendelea kuwa kiwanja ya ndege. Tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba ndege kiwanja tutahamisha iende pale Matulo, ama ni wapi? Matulo hapa chini. Matulo si mbali, 15 minutes umefika, ama namna gani? So kiwanja tunapeleka Matulo. Mimi nataka gavana wetu anisaidie, enda uongeze 30 acres ijaye eka 100 na ufence. Ukifence na uongeze 30 acres, mi hii na surrender, tunafanya inakuwa town. Tunapanga maendeleo ya Bungoma hapa, expansion ya city, na tutasaidiana kwa kuplan hapa, iplan mzuri, na tuweke housing na tuweke mambo mzuri, wananchi wafaidike na huu uwanja. Watu wa Bungoma, tunaelewana? Tunaelewana? Hii airport ita decommission, alafu we will assist the county to plan, to replan this space so that we can use it for the expansion of Bungoma City. Iwe sasa inasonga songa ikielekea hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana? Alafu kazi zile zingine ambazo tumekubaliana ni mambo ya kilimo, pia ya mambo ya sukari. Najua watu wa sehemu hii wanataka kujua, na maneno nilisema hapa ni maneno itafanyika. Mimi niliwaambia mambo matatu. Niliwaambia number one, hakuna privatization ambaye shamba yenu itapatianwa kwa mtu mwingine. Hiyo haitafanyika. And I will make sure that there will be no privatization that leads to ancestral land ya watu wa hapa Bungoma kupatiwa mtu fulani. Hiyo ni number one. Number two, niliwaambia tutafanya mpango kama serikali tuondoe madeni. Madeni ya sugar companies yetu tano ya serikali ni bilioni 117, 117 billion, na ndio imekuwa kizuizi kikubwa ya investment yoyote katika kampuni zetu hizi. Kwanza ya hapa Nzoia ni nusu ya hiyo deni. It is 50 something billion. 53 billion ndio ya Nzoia. So nimepitisha kwenye baraza la mawaziri, Deputy President akisimamia, Musalia wakiwa pamoja, tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. Tumefikisha maneno sasa kwa Papa wa Roma na Ichung'wah hapa na wabunge wetu hapa, muharakishe hiyo maneno, tufutilie mbali, ndio nisongeshe twende awamu ya pili. Tukishamaliza kufutilia mbali hiyo madeni, awamu yetu ya tatu sasa ni mpango, na tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tutaweka pesa ya serikali kufanya ile crop production ya pale kwa Nucleus Estate. Nyinyi mtaendesha ingine huko mashambani na tutawasaidia. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane at least awamu ya kwanza. Namba ya pili, zile factories ambazo ni kuukuu, hiyo factory ni ya 1920. Tutahakikisha kwamba tutaweka pesa ya serikali together with the formula we will have katika kuweka machine mpya ya kusaga miwa hapo, lakini hatuwezi kuendesha hiyo mambo kama serikali. We have to agree. Serikali hatuwezi kuendesha biashara. Tumejaribu.
Mara tunaleta milioni 500 inazama, tunaleta bilioni 1 inazama, tunaleta ingine. Si unajua sasa hiyo ni Waswahili wanasema ama ni watu wa Kiingereza wanasema, doing the same thing over and over again and expecting different results is madness. Yaani kufanya kitu unafanya unarudia na unangojea matokeo tofauti, matokeo ni yale yale. Hiyo ni kuwa mjinga na kuwa wazimu, na sisi bana watu wazimu. So tunataka formula ambayo italete serikali na private sector tufanye pamoja, ili kampuni ya Nzoia iweze kujisimamia na iweze kuwa biashara ambayo itafaidi wakulima na ifaidi taifa letu la Kenya. Na the formula is not very difficult. Si tuko na kampuni ya West Kenya hapo? Si tuko na kampuni ya Butali? Si tuko na kampuni ya Kibos? Mumesikia wako na madeni. How can the private mills be functioning profitably na mills ya serikali iko kwa madeni? There must be a management issue. So we will sort that out and we will agree on the formula that will take us forward. Kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Mumias, ile ya Sony, ile ya Miwani, ile ya Muhoroni, ile ya Chemelil, hizo kampuni zote tutahakikisha kwamba tumezipangia vizuri. And I want to promise you, this is the government that will sort out this sugar problem in this region because we have made a decision that we must do it. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi msikuwe na wasiwasi, niko hapo chonjo kabisa, nitahakikisha hii kitu itakaa chonjo. Na wakora wote wale wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody is going to take advantage of anybody. The government of Kenya is going to make sure that the right thing happens because we have a duty to ensure that we protect public interest and we work for the people of Kenya. We don't work for business people. We work for the people of Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? So hiyo mambo yote nimesema ndio mpango yetu ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Bungoma na watu wa Western ya kwamba hii mpango tutaketi chini na hawa wabunge wenu na viongozi wenu. Unajua, saa zingine kufanya maamuzi magumu watu wengi hawawezani nayo. Ndio unaona saa zingine tunafika mahali kama kelele ni ile tu kama hospitali. Unajua, ukienda hospitali matibabu, saa zingine unapatiwa sindano, lazima unapiga nduru kidogo, lakini ndio kupona, si ndio? Na dawa saa zingine kumeza dawa ni kuteremuka kwa nini ni ngumu, lakini ikishafika kwa tumbo, si ndio hiyo ndio inakuwa ni kupona. So tutapangana namna hivyo and we are going to work together in that manner. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tuko tayari kabisa kushirikiana na viongozi wenu. Mimi nashukuru rafiki yangu Moses Wetangula, nashukuru rafiki yangu Omwami Musalia Mudavadi na viongozi hawa wote, magovernors wetu na wabunge wetu na viongozi wale wengine wote kwa kukubali tuunganishe Kenya hii na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Wale ndugu zetu wa upinzani tunataka waendeshe mambo ya upinzani kulingana na sheria ya Kenya. We have absolutely no problem with our brothers in the opposition. They have a constitutional responsibility to discharge. Na hata nimesema nitawasaidia hawa mawaziri. Sasa tumebadilisha standing orders, waende bunge wajibu maswali huko bunge. Wananchi wa kutumia wale wabunge wenu mmewachagua, watauliza hao maswali, watajibu. Nimesema vile vile kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii, hii serikali imekosa pale. Mimi sina problem. Ama namna gani? Si ndio?
Si akisema mahali nimekosa na ninaona kweli kuna makosa, si narekebisha, si ndio? Hiyo ni kusonga mbele. So I have no issue. So tusukumane namna hiyo ndio tupeleke taifa letu la Kenya. Ile tumekataa na hiyo sitakubali kwa vyovyote ni fujo na vita na kuharibu mali na kuchoma mali ya umma na kuharibu biashara ya wananchi na kulete uhasama katika taifa letu na kusabotage economy ya Kenya. That is not acceptable. It is unpatriotic, it is undemocratic, it is again, it is illegal, it is unconstitutional, it is against the rule of law. So we must all agree tuishi ndani ya sheria na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana maaskofu kwa kutuombea. Tutarudi Bungoma tena na tena. Orio muno, Nyasaye amulinde. Asante sana, mbarikiwe.
Tukiwa basi, naomba kwa sababu tuko kanisani, tutamaliza kwa maombi. Kwa hivyo Bishop Callistus tuongoze kwa maombi ya kufunga, yani benediction.
Thank you so much. Your Excellency.